Nkinda naapa kuwa
Nitakuwa mtiifu kwa katiba ya Jumuiya ya Taasisi za Vyuo vya Elimu ya Juu.
Kuitunza na kuilinda na kuifuata na kutunza siri za jumuiya kwa mujibu wa katiba.
Pia nitalinda rasilimali za shirikisho kwa maslahi ya jumuiya.
Pia nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote
bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu,
kanda, jinsia, urafiki au hali ya mtu. Ewe Mungu nisaidie.
Nichukue fursa hii kumpongeza ndugu yangu Peter Niboye kwa kazi nzuri ambayo ameifanya kwa kipindi chote cha mwaka mzima akiwa mwenyekiti wa TAHLISO. Peter Niboye kwa kushirikiana na kamati yake ya uongozi wa TAHLISO katika kipindi cha mwaka mzima huu ambao wamekuwa wakishikilia hizo ofisi na kufanya kazi, wamepitia kwenye vipindi mbalimbali, vipindi virahisi, vipindi vigumu na vipindi vya changamoto. Nichukue fursa hii kwa kumpongeza kwa uvumilivu wake, busara yake, hekima yake na uzalendo wake katika kuitenda kazi yake. Naomba tuwapongeze viongozi ambao wanamaliza muda wao wa TAHLISO. Mmefanya kazi nzuri, kazi ya busara na kazi ambayo itakumbukwa. Mungu awabariki sana. Nyinyi mnaondoka kwenye viti vyenu mkiwa ni viongozi ambao mmeachieve na mmeacha alama, na sisi tutawakumbuka. Sasa niende kwa ndugu zangu viongozi wapya. Kwanza kabisa nitambue uchaguzi huru na wa haki na wa kidemokrasia uliofanyika tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka 2021 kule Kusini Unguja. Ndugu zangu, niwapongeze viongozi na wajumbe ambao walishiriki kwenye uchaguzi ule. Ule uchaguzi kusema kweli, wakati unaendelea, sisi wakuu wa vyuo tulikuwa tunaufahamu na tulikuwa tunafuatilia zile rapsha rapsha zilikuwa zinatokea pale, tulikuwa tunazisikia vizuri kabisa. Lakini nipende kusema kwamba tumeridhika na jinsi zoezi zima lilivyofanyika, na nichukue fursa hii kuwapongeza ndugu zangu walioshinda. Mungu awabariki sana, na ushindi wenu ni ushindi ambao umeustahili. Na kwa wale ambao kwa bahati mbaya kura hazikutosha, wasikate tamaa, nafasi nyingine ipo sehemu nyingine. Lakini kwa kuwa wenzetu wameshinda, ndio ambao wameshinda, basi niombe tuendelee kuwaunga mkono na tuwape sapoti yetu yote kwa ujumla. Lakini vile vile specifically sasa nijielekeze kwa viongozi wakuu wa TAHLISO wateule wapya, ndugu yangu mwenyekiti kaka yangu Frank Nkinda, ndugu yangu makamu wa mwenyekiti kaka yangu Ustaz Hija Mirambo, ndugu yangu na rafiki yangu mkubwa rais wa wanafunzi wa serikali ya wanafunzi wa chuo cha mipango, ambawe sasa umepewa jukumu kubwa zaidi la kitaifa kuwa katibu mkuu wa TAHLISO, ndugu yangu Idi Kibua, pamoja na viongozi wengine wapya wateule. Kwanza kabisa niwapongeze, hongereni sana kwa ushindi mkubwa. Lakini la pili sasa niwafahamishe kwamba ushindi huo mkubwa unatafsirika kama deni la wanafunzi wenzenu kwenu. Wamewakabidhi ofisi kubwa na ofisi za kitaifa zinazoheshimika. Niwaombe na iwe rai yangu kwenu, muwe na jukumu kubwa moja la kuwaunganisha wanafunzi. Muwe na jukumu kubwa la kuwaelekeza wenzenu katika mambo ambayo wanastahili kuyafanya wawapo vyuoni. Muwe na jukumu kubwa la kutengeneza amani miongoni mwa serikali zenu, miongoni mwa vyuo ambavyo mnaviongoza, na vile vile muwe daraja kati ya sisi wakuu wa vyuo na wanafunzi wenzenu.
TAHLISO kama taasisi imefanikiwa kupata mafanikio katika nyanja mbalimbali ikiwemo tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka 2021 tuliandika historia, tulifanya mkutano mkuu wa mwaka ulioambatana na uchaguzi wa kuwachagua viongozi wapya ambao leo tutawaapisha, na tunashukuru uchaguzi ulikuwa wa amani, haki na demokrasia ya hali ya juu.
Mbili, kuanza ujenzi wa ofisi ya TAHLISO na kuwekwa jiwe la msingi na ndugu Peter Josephat Niboe tarehe 18 mwezi wa 5 iliyopo makao makuu nchini Dodoma, maeneo ya Iyumbu. TAHLISO imefanikiwa kudumisha umoja na ushirikiano kwa wizara na taasisi mbalimbali hapa nchini ikiwemo Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, taasisi zote zilizo chini ya Wizara ya Elimu. TAHLISO imekuwa kiunganishi mkubwa baina ya serikali za wanafunzi na serikali za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na taasisi zake zinazohudumia wanafunzi.
Ndugu wanafunzi wenzangu Tanzania nzima, bara na visiwani, sisi kama TAHLISO mwaka huu tuna imani kubwa tutashirikiana nanyi katika kutatua changamoto zenu ambazo ndio sababu ya msingi ya sisi kuwepo hapa. Tunaamini kuwa sisi ni mawakala na tutakuwa mawakala bora kuhakikisha tunatoa huduma za kimsingi katika jumuiya yetu ya taasisi ya elimu ya juu nchini. Pamoja na hayo, niseme tu kuwa kazi imeanza na kazi inaendelea.
Tunatambua ni imani kubwa mmetupa, mkiamini tunaweza kuwasaidia kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili vyuoni. Pamoja na mambo mengine, katiba yetu imeainisha majukumu ya TAHLISO, lakini jukumu kubwa tulilonalo kama viongozi wa TAHLISO ni kutetea na kusimamia maslahi ya wanafunzi ambao miongoni mwao ni ninyi. Natambua changamoto zinazotukabili wanafunzi kwenye vyuo vyetu. Wakati mwingine ni changamoto zinazosababishwa na baadhi ya walimu wasio waadilifu. Wakati mwingine ni changamoto zinazosababishwa na maafisa mikopo wasio waadilifu, na wakati mwingine baadhi ya management kuwa mwiba kwetu na kufanya baadhi ya wanafunzi wengine washindwe kuhitimu masomo yao, na wengine wachukue muda mrefu kutafuta namna ya kusapua supplementary ambazo wanazipata pasipo haki. Na hili niliseme kwa dhati kabisa, ndugu zangu wanafunzi, tutalisimamia na tutahakikisha sapu sio sehemu ya maisha yetu kama wanafunzi tuwapo vyuoni. Nimeshawahi kuwa rais wa serikali ya wanafunzi, natambua ziko management zimekuwa mwiba kwa wanafunzi na kusababisha maraisi na viongozi wa serikali za wanafunzi nchini kukosa nafasi ya kutekeleza wajibu wao wa kutatua changamoto zinazowakabili wanafunzi. Ninaamini na Mungu atusaidie, tutasimama kwa wakati wetu kama viongozi kuwapa backup maraisi, makamu wa rais, mawaziri wakuu na viongozi wengine mliowachagua kutetea maslahi yenu kwamba wanatekeleza wajibu wao ipasavyo kwa maslahi ya wanafunzi. Lakini pili, niwashukuru sana viongozi wenzetu wanaomaliza muda wao kwa kazi kubwa walioifanya ya kutetea maslahi yenu mpaka hapa ambapo ninaamini kwa namna moja au nyingine changamoto zilizopo vyuoni kwa kiasi kikubwa zimetatuliwa.